Naibu Spika na wenye viti wote wa Bunge kwa kazi nzuri mnayoifanya humu ndani ya Bunge, kwa uweledi mliokuwa nao na kazi nzuri iliyotukuka, lazima mpongezwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, sina budi kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na utendaji wake kwa kazi aliyotuletea hapa, katufahamisha na tumeelewa, lakini wenzetu upande wa pili walikuja na kashfa, hawakuja na maelezo ya kujulisha umma. Tuchukulie mfano, mtu anazungumza jeshini wanafanya kazi saa 1:30.
Mheshimiwa Fakhria, subiri. Unasemaje nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba msemaji anayesema ama afute maneno yake, asitoe kashfa kwa upande wa pili kwa hicho anachokiongea kwamba hatujaja na point, tumekuja tu na mambo ambayo sio ya msingi. Kwa kweli kama yana hoja ajibu hoja hizo, sio kusema hivi.
Kaa chini, asante, nimekuelewa. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, hoja za upinzani zitajibiwa na serikali. Jielekezeni kwenye hoja za msingi za masuala la Wizara ya Ulinzi. Hakuna sababu ya kusimama kusema huyu kasema hichi, huyu kasema hichi. Tuko kwenye bunge, wapinzani wana wajibu wa kikatiba kusema ambayo wanataka kuyasema na wameyasema. Yaloruhusiwa yatajibiwa na serikali, mamlaka ambayo iko competent na ina majibu sahihi ya kuwajibu. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Fakhria, endelea mjadala wako kwenye hoja za msingi. Kuna matatizo mengi Zanzibar, yazungumzie hayo, acha mambo mengine ambayo serikali itafanya kazi ya kujibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini habari ndio hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili suala nilikuwa nalizungumza kwa sababu ilikuwa tayari wanajeshi wanagombanishwa na serikali yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, sina budi kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa sababu Zanzibar iko kwenye hali ya amani na utulivu. Kuanzia uchaguzi uliofanywa wa marudio, walikuweko wanajeshi wakaweza kuiweka hali ya salama na utulivu, na hadi leo hali hiyo inaendelea ya usalama na utulivu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Tunakushukuruni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
sina budi kuzungumza.
Taarifa.
Kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba nimpe taarifa mzungumzaji mamangu anayeongea ni kwamba sio kazi ya jeshi la wananchi kusimamia uchaguzi. Hiyo ni kazi ya jeshi la polisi. Kwa kama anataka kuwashtaki kwamba walifanya kazi ya uchaguzi wa Zanzibar, atuambie vizuri. Kazi ya polisi ndio kazi ya kusimamia mambo ya
Asante, umeshaeleweka Mheshimiwa Fakhria.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa yake sipokei kwa sababu ilikuwa tayari, ishara washaonesha wenzetu upande wa pili, na iliyoweza kutuliza ni jeshi la waliofanya kazi na tukaweza kupata amani na utulivu. Polisi walikuwekwa wakifanya shughuli zao, na wao walikuwa wakiangalia amani na utulivu wa nchi yetu, na hadi hii leo tunaendelea kuwa na amani na utulivu katika nchi yetu.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Fakhria, hebu kaa kwanza. Mheshimiwa Fakhria, kaa kwanza. Waheshimiwa, nataka tumalize hii bajeti ya siku moja tu. Tunamaliza leo jioni. Hizi interruptions ambazo naziona zinataka kuderail mpango wa bajeti hii sitaukubali. Na maneno ya wabunge mnayechangia mundani, mbunge yoyote atakayekwenda kinyume na taratibu nitakiona wa chama chochote mundani, nitamdhibiti mimi. Kwa sitaki taarifa, sitaki mwongozo. Nitasikiza watu wawili tu, chief whip wa upinzani na chief whip wa serikali. Basi. Fakhria, endelea.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nilindie muda wangu. Naomba kuzungumzia habari ya viwango vidogo vya pensheni wanaolipwa askari wastaafu wa zamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku tukenda hali ya maisha inapanda, na kila siku tukenda mishahara inapanda, lakini wale wastaafu wa zamani kiwango kinakuwa kiko kile kile ambapo hakiongezeki.
Sasa ningeomba Mheshimiwa Waziri awe anaangalia baada ya muda na wale askari wastaafu wa zamani viangaliwe viwango vyao. Kama kuna koplo wa sasa kastaafu au sergeant au lieutenant kanali so ever, basi na wale kiwango kile kile kwa mwaka ule waweze kuwapa, wasiwachie kile kiwango duni ambacho wanacho na kinaweza kuwapa maradhi. Hata akapata mtu sukari, akapata presha, matumizi yake yatakuwa madogo wakati matumizi yako juu na yamepanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuja na suala jingine la JKT. JKT Mheshimiwa Waziri kaizungumza katika ukurasa wake wa 26 na ameizungumza uzuri, tunakupongeza. Lakini ningelikoma Mheshimiwa Waziri, idadi ya vijana wa Zanzibar wanaokwenda JKT utuongezee, kwa sababu umesema kule wanapata elimu ya ukakamavu, elimu ya kujiajiri na elimu ya kuajiri wenzi wao. Sasa ukituongezea idadi ya vijana wetu wakaenda kule wakarejea wakaanza kufanya kazi ya kuweza kujiajiri, wakawa kakamavu, watapata ajira nyingi za ukakamavu, watapata kujiajiri na watapata kujiajiri wenzi wao. Naomba na Mheshimiwa lipokee ili uweze kutusaidia kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumzia eneo la mambo ya kuingiliana baina majeshi na raia mitaani. Kuna maeneo kimazingira ni magumu. Kuna maeneo ambayo wanayo jeshi, lakini maeneo yale yalikuwa ya raia hapo wakati wa mabibi na mababu zetu, lakini jeshi sasa hivi imehodhi. Watu wa pale ilikuwa wabidi walipwe ambapo asilimia zao za kuweza kutoa viwanja vyao, lakini huwa hawalipwi. Kunakuwa na mvutano baina ya raia na jeshi. Sasa liangalie hili, na kwa upande wenyewe tuangalie kama upande wa Unguja Ukuu, upande wa Kisakasaka, matatizo hayo yapo. Lakini kuna mengine mheshimiwa, wanajeshi wanawalipa raia, lakini baada ya kusha kuwalipa raia hawaondoki sehemu ile, na nyewe mnakuwa hamna udhibiti wa kuyazuia yale maeneo yenu. Sasa kuna kwa mvutano mwingine mpya ambao sehemu hiyo utaikuta iko Dunga, iko Mgeni Haji. Sasa na haya muiangalie, kama mtu mshamlipa aondoke, kama hamjawalipa na amekubali kuondoka, itabidi mheshimiwa muweze kuwalipa, uweze kuweka amani na utulivu uliokuweko. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ya jeshi lazima mfanye utafiti, kwa sababu hivi sasa maeneo ya jeshi yashaingiliana na raia. Bila kufanya utafiti mkaweza kujua sehemu zenu ziko wapi na za raia ziko wapi, hapo mwisho kutaruka mtafaruku baina ya jeshi na raia. Na ninajua mimi majeshi wasikivu, wanajeshi walinzi, wanajeshi mnawapenda raia wenu. Sasa na kwa Mheshimiwa Waziri, na hili mliangalie ili kuondoa mtafaruku. Kwa Mheshimiwa, kwa hayo machache mwenyekiti, naunga mkono hoja, sina matatizo.